Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kunifuatilia na kutazama video hii. Kwa majina yangu naitwa Malendeja Makashi, ni mhubiri wa Injili ya siku za mwisho, kama jinsi ambavyo Yesu amenifunulia na kuniagiza. Leo niko hapa katika Ziwa Victoria, Mwanza, katika mkoa huu wa Mwanza, baada ya ziara ambayo tunaendelea nayo ya kuomba na kuvunja madhabahu ambazo zilikuwa zinaabudiwa na shetani. Naye kadiri tunavyozidi kufanya kazi ambayo Yesu ametupa, shetani naye anazidi kukasirika na kusimama kwa ajili ya kuleta uharibifu mkubwa, kwa ajili ya kuiletea nchi na kuifanya nchi iwe na jina baya na sifa mbovu. Lakini neema ya Mungu anazidi kufunua na kuonyesha mambo ambayo shetani anataka kujilipiza kisasi. Kwa hiyo baada ya Yesu kunifunulia kwamba ziwa hili litaleta shida na mambo ambayo yatatokea, maana yake akaniamuru nifike hapa. Lakini kabla sijaendelea, nataka nikushuhudie kidogo wakati ndo nasafiri kuja katika mkoa huu. Tulipokuwa tukisafiri, tulisafiri na basi kutoka ule mkoa wa Mara tulikokuwa. Tukiwa njiani, tulitaka kupata ajali mbaya. Basi tuliokuwa tumepanda lilihama mara tatu katika barabara, maana lilifeli breki. Lakini neema ya Mungu, rehema zake, akatuhurumia kulingana na jukumu tulilonalo tulilolibeba. Yesu akatuokoa, gari ikatulia barabarani, tukaendelea. Kwa hiyo maana yake unaweza ukaona jinsi ambavyo shetani amekusudia mabaya na anajua kwamba kitu gani Mungu amekusudia kubeba na kufanya katika nchi ya Tanzania na duniani kote. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama, endelea kuomba na uendelee kutuombea, kwa sababu si kazi rahisi kupambana na adui ili kuleta ustawi wa Mungu katika nchi na vijiji na mikoa na mataifa yote. Kwa lazima kuweko vita, kwa sababu mambo tunayoyafanya Mungu anaharibu utaratibu wa shetani aliyokuwa amejiwekea na kufanya uharibifu mkubwa. Kwa hiyo leo niko hapa kwa ajili ya kushuhudia machache ambayo nitakushuhudia hapa, si yote. Nitakushuhudia machache ambayo yametufanya leo tufike hapa. Na nataka niseme hivi, wewe ambaye unaendelea kuomba, wewe endelea kuomba na kuombea nchi na kuombea watu walioko ndani yake na kuliombea kanisa na kuombea viongozi na kuombea kila ambacho Mungu amekikusudia juu ya Tanzania kipite, maana uamsho umekusudiwa. Tanzania imepewa neema ya kubeba injili ya siku za mwisho. Ngoja nikusomee kitabu hiki kabla sijaendelea. Ufunuo sura ile ya tatu, sura ya 13 mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamsajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afanya naye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Mstari wa 6, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa na watu wote wakaao juu ya nchi. Wakamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Na mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukuliwa mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga ataua kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukisoma ule mstari wa 11 nasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Sasa angalia Biblia inavyosema katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13 ule mstari wa kwanza unasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu yake alikuwa na vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Wakati nikiwa katika mji ule nilipokuwa, ambako ndo nimetoka nikafika hapa, usiku nikiwa ninaomba na mshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ambazo zinaendelea kufanyika na mambo ambayo Yesu anaendelea kufanya na utukufu ambao anaendelea kuudhihirisha, nikiwa naendelea kumshukuru Mungu, ulikuja usingizi mzito ambao haujawahi kunipata na wala sijawahi kuona usingizi wa namna hiyo. Kisha nikachukuliwa, nikaona niko maeneo ya mazingira ya ufukwe wa ziwa katika mkoa huu. Ndipo yule mtu alianza kunitembeza, nikaletwa mpaka maeneo haya ambako usawa wa uwanja wa ndege wa Tanzania wa Mwanza upo, unaoelekea unaolitazama jua upande wa magharibi, ambako ndege huwa zinaruka kupaa. Ndipo nikamwona yule mtu aliyekuwa amenishika mkono akinitembeza ufukweni mwa ziwa hili. Tulianza kuzunguka kuanzia mwanzo wa ziwa ambako tulianzia kuzunguka mpaka mwisho wa ziwa ambako yeye alinitembeza. Akawa ananionyesha nilipofika maeneo haya ambako ndipo nimesimama, ndipo akaniambia, tazama upande wa magharibi mwa ziwa. Ndipo nilipotazama, niliona mnyama aliyekuwa anatisha, alikuwa na vichwa 7, halafu juu yake alikuwa na vichwa vingine 10, kuanzia kiunoni kuja juu ya kichwa chake, vile vichwa 7. Alikuwa na umbo la mnyama, halafu kuanzia kwenye kiuno kushuka chini alikuwa na umbo la binadamu na mwili wake. Yule mnyama akanisogelea pale nilipokuwa nimesimama, ndipo nilipoanza kutetemeka kwa sababu alikuwa anatisha sana huyo mnyama. Nikamuuliza yule mtu niliyekuwa naye, maana yake alikuwa ni Bwana Yesu, wakati ananionyesha kwamba, akaniambia, tazama ambayo adui amekusudia kuyafanya, kwa sababu hasira yake imewaka na kwa sababu ya maombi mnaoendelea kufanya na kuvunja madhabahu zilizoko juu ya nchi hii na kuiombea nchi amani na kuomba makusudi ya Mungu yapate kufanikiwa, yale ambayo shetani alikuwa amekusudia kujilipiza kisasi juu ya nchi na kuwafanya Watanzania wamwage damu, Yesu anaanza kuyazuilia. Kwa hiyo hasira yake imewaka. Ndipo akaniambia, njoo nikuonyeshe aliyokuwa ameyakusudia, kama msipoomba kwa wakati na nyakati na majira na kufanya kusudi langu kwa kasi kubwa. Ndipo nikamwona yule mnyama akitoka katika haya maji, katika vilindi vya ziwa hili, Ndipo alipoibuka juu akasimama na vichwa vyake akiwa anatema maji. Hayo maji yalikuwa nikiyaona yanauendea mji huu na watu walioko ndani yake. Yale maji yalikuwa yakiwamwagikia juu ya vichwa vyao. Yale maji yakawa yanaingia kama sindano kwenye vichwa, yakiingia kwenye vichwa vyao, nikaona ndani ya vichwa vyao kumekuwa giza, yaani ule mzunguko wa ubongo na damu zao vikawa giza. Nikawa na staajabu jinsi alivyokuwa anatema maji hayo na watu jinsi walivyokuwa wanatiwa yale maji yakiingia kama kisindano, halafu yanageuka yanasambaa ndani ya vichwa vyao, vile vichwa vinageuka vinakuwa vyeusi. Ndipo nikamuuliza Bwana, maana yake nini hii? Kwa nini watu hawa wamekuwa hivi? Na nilipoona namna hiyo, yale maji yalipokuwa yakiingia kwenye fikra na mawazo yao, yanageuza, wanakuwa vyeusi vile viumbe ndani ya vile fikra na mawazo. Wale watu wakawa wanageuka nia zao. Nikaona mpaka watumishi wakawa wanageuka mawazo yao, wanageuka nia zao. Nikaanza kuona uharibifu mkubwa ambao watu walikuwa wanaufanya. Wakawa wanafanya kana kwamba watu ambao hakunako kitu chochote chenye kuwazuia wala hakunako kitu chochote chenye kuhofu. Hayupo aliyekuwa anaogopa kile walichokuwa wanakifanya. Nikaona watu waliokuwa wanamwabudu Mungu, nikaona nikapelekwa mpaka majengo ya makanisa ambao watu wanaingia kuabudu. Nikawa naona madhabahu mbili, moja ilikuwa pembezoni ikiwa kwenye kona, maana niliingizwa katika jengo moja. Yesu akaanza kunionyesha kwamba angalia mnyama huyu jinsi alivyofanya uharibifu wake, na watu wasipate kujua. Watu wanashangaa tu, pengine wahubiri wanageuka, wanashangaa tu matukio ya ajabu yanatokea, lakini hawajui nini kilichoko ndani ya vilindi vya maji, ambako ndiko Ufunuo inasema kwa nini yule mnyama aliyeenda kufanya vita na watakatifu alitoka chini ya maji na akafanya vita. Biblia inasema akawashinda. Kwa hiyo tusipojua kuomba, tusipojua kufanya matengenezo kwa ajili ya neno ambalo na injili inayokuja, ili kuziondoa na kuyafanya makusudi ya adui yaliyokuwa yamekusudiwa yaondolewe. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kuyasema yale ambayo Bwana Yesu anayataka na kuyadhihirisha kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoingia katika hilo jengo, ndipo Bwana akanionyesha madhabahu, nikamwona na mtumishi mmoja wapo aliyesimama mbele ya hiyo madhabahu. Kisha nikaona madhabahu nyingine iliyokuwa pembezoni mwa ile jengo imewekwa kwenye kona yake, lakini ile madhabahu ilikuwa imefunikwa na mpaka juu yake imepigwa utando wa buibui. Halafu ile madhabahu iliyokuwa amesimama yule mtumishi niliyemuona, watu walikuwa wanaiona ni madhabahu, hata yeye alikuwa anaiona ni madhabahu, lakini ilikuwa haionekani kama ni madhabahu. Lilikuwa linaonekana joka mojawapo la vile vichwa limesimama. Alipokuwa akinena yule mtumishi, lile joka likawa linatema yale maji, halafu yanawaendea wale watu waliokuwa wamekaa wameitazama. Nikamuuliza Bwana, maana yake nini hii? Akasema hii ndiyo kazi ya huyu mnyama unayemuona anachokifanya, anawapumbaza watu akili zao ili wasije wakazukiwa nuru ya injili ile ya kweli, na amewafumba mafumbo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema shetani ana mafumbo, lakini watu wasipate kuyajua haya mafumbo. Kwa hiyo kwa wakati huu ambao Bwana ametupa kazi ya kuzunguka ni kuyafumbua haya mafumbo, ili madhabahu za uongo ambazo adui ameziweka na watu bila kujua na watumishi bila kujua, wakiziona kuwa ni madhabahu za Mungu, lakini zikitoa ile nia ya Mungu haitoki, inatoka nia ya yule adui na mnyama, inawaendea watu. Ndio maana wanachokiamua na kukifanya baada ya kufanya ibada, kinakuja kitu kingine, na Mungu anasema kitu kingine, na Mungu anachotaka ni kitu kingine, na watu wanachoamua ni kitu kingine. Kwa hiyo ibada inakuwa ni nyingine na mawazo ya Mungu ni mengine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Ya madhabahu za yule joka aliyefanya vita na watakatifu akawashinda. Unadhani kwamba shetani anafanya vita na watakatifu kwa njia ipi? Anafanya vita kwa njia hiyo. Biblia inasema akampa nguvu, maana yake zile nguvu ni ule uwezo. Ndipo akaniambia, angalia, ndio hayo maji yanayotoka katika kinywa chake, ni hizo nguvu za kwenda kuwapiga watakatifu ili wasiweze kusimama. Ndipo nilipomuuliza Bwana, na ile madhabahu iliyoko pembezoni ni ya nini? Akasema hiyo ndiyo madhabahu yangu katika roho. Hiyo madhabahu ndio imetelekezwa, imewekwa pembeni, na wao hawajui kama wameweka pembeni, lakini mimi jinsi ninavyoitazama ndivyo ninavyoitazama iko pembeni. Ndio maana kanisa langu haliwezi kusogea, haliwezi kupata utukufu. Ndio maana watu kadiri jinsi wanavyoabudu ndivyo magonjwa na matukio na adha na shida na umaskini ndio naongezeka, mpaka watu wamefikia hatua kukata tamaa namna ya kumfuata Yesu. Na wahubiri hata wakihubiri kwamba watu wamwamini Yesu, watu wanaona kama Yesu amekuwa ni kitu cha mshangao, ni kitu cha kustajabisha, ni kitu ambacho si cha kukimbilia. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu iliyo katika roho iliyosimama ni ya yule mnyama niliyemwona. Ndipo Bwana akaniambia, nimekuleta katika mji huu na nitakuzungusha katika fukwe za hili ziwa, ukibomoa madhabahu za huyu mnyama ili niweze kufanya vita naye, kama jinsi ambavyo Yesu mbinguni wale malaika alifanya vita yule joka, akafanya vita na malaika mkuu pamoja na jeshi lake lote, akatupa katika nchi, akatupa katika bahari. Biblia inasema ole wa nchi na ole wa bahari, kwa sababu mshtaki wenu amekwisha kutupwa. Kwa hiyo maana yake kama amekwisha kutupwa, angalia kama mbingu zinaiambia ole wa bahari, maana yake kuna shida. Kwa hiyo tusipofanya maombi ya kuvunja hizo madhabahu, kunaweza kukatokea shida. Baada ya kumaliza kunipeleka katika hilo kanisa, akaniambia hivi, jinsi ulivyoona yale maji yanayotemwa na yule joka, halafu yanauendea mji huu wa Mwanza, yanauendea na miji mingine yote ambayo imezungukwa na bahari, imezungukwa na maziwa, ni kwa sababu ya kufunga fikra za watu. Ndiyo maana unaliona hilo giza lililotiwa katika fikra zao. Ndipo akanifunulia ile Waefeso sura ya 4, niliposoma ule mstari kuanzia wa 17, jinsi unavyosema, kwa sababu wametiwa giza ili wasije wakazukiwa nuru ya Injili, wakapata kuamini wakaongoka, Yesu akawaponya. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kupambana na yule joka. Ndipo nilipoona ni baada ya kupelekwa lile jengo, nikarudishwa katika maeneo ya fukwe hizi, nikasimama nikamtazama yule joka na yule mnyama aliyekuwa amebeba vile vichwa. Vile vichwa 7 vilikuwa vya mnyama, halafu vile vichwa 10 vilikuwa vya yule joka, ambaye yule joka ndiye alikuwa amebebwa na yule mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo nikamsikia yule mnyama akisema, akiniamuru mimi, akiniambia hivi, wakati na saa yangu ya uharibifu kwa ajili ya wanadamu imetimia. Nikasikia akapiga kelele, ndipo yalipopanda mawimbi kutoka katika hili ziwa, yalipanda juu. Nikaona meli zilizokuwa juu yake zikifunikwa. Nikaona uwanja wa ndege huu wa Mwanza ulioelekea ziwa hili. Nikaona ndege ile ambayo nilishuhudia, kuna wakati nilishuhudia kwamba Bwana amenionyesha ndege ikipaa kutoka uwanja wa Mwanza, lakini ghafla ilianguka. Na nikaendelea kumuuliza Bwana maana yake na namna ya kuomba, lakini alikuwa bado hajanifunulia. Ndipo hii juzi kuamkia jana akanifunulia upya, nikashuhudia hayo. Nikaiona ile ndege imeinuka kutoka uwanjani, ilipoyasogelea maji haya kama jinsi inavyopita hii, ile ndege haikuweza kupaa kwenda juu, ndipo ilipozidi kuteremka ikaanguka kwenye maji. Ndipo Yesu akaniambia, angalia watu wangu jinsi ambavyo adui anazidi kujilipiza kisasi. Shetani anazidi kuzilipisha kisasi ili kunywa damu. Shetani anazidi kuzilipisha kisasi, angalia anavyofunika vivyo vyombo.
ili azamishe watu anywe damu zao, kwa sababu ndani yake kuna watakatifu. Akafanya vita na watakatifu akawashinda. Kwa hiyo tusipoomba atatushinda, lakini neema ya Mungu imekwisha kusimama ili kuangamiza kabisa madhabahu zake. Akaniambia hivi, simama uvunje hizi madhabahu na umvunje huyu mnyama. Naye akasema, jikadiri utakavyokuwa unaomba, nitashuka kufanya vita naye, nami nitamwangamiza, wala hataangamiza chochote katika maji na katika anga. Ulichokiona hakitaangamizwa. Kwa hiyo leo niko hapa kuiamuru haya maji, ambapo ndipo roho ya Bwana Mungu ilikaa wakati anaiumba dunia na vitu vyote. Maana Biblia inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Maana yake haya maji yanasikia ni roho, na ndivyo Biblia inasema Mungu akaiamuru bahari isivuke mipaka. Maana yake inasikia. Na mimi nimekuja kuiamuru maji haya kwamba hayatatoa uvundo wa mnyama na uharibifu wake, wala hayatameza roho za watu kutoka katika maji na kutoka katika anga kama nilivyoona. Ndiyo maana nimekuja hapa kuomba. Niliposimama wakati Yesu nimesimama naye, ndipo yule mnyama alipojitikisa. Alipojitikisa likatokea tetemeko kubwa, maji yale yakapanda yakafunika meli zilizokuweko na watu waliokuweko na ndege zilizokuwa zinainuka katika uwanja huu, nazo zikafunikizwa na maji, maana yake zikazama. Ndipo Yesu akasema, nenda ukaliombolezee hilo ziwa, ukiyazuia mambo yaliyokuwa yamekusudiwa, maana nitakuwa upande wako. Kwa na mimi niko hapa na wewe nitazamaye na kunisikiliza, nikilililia ziwa hili na viumbe vilivyoko ndani yake, kwamba wakati wa Mungu umefika wa kuvunja na kuzuia kilichokuwa kimekusudiwa na kuharibu mipango yote iliyokuwa imekusudiwa na kuzuia ajali zote za meli na ndege zilizokuwa zimekusudiwa, kwa sababu anataka kuiharibu nchi. Huyu mnyama anataka kuipaka jina na sifa mbaya. Viongozi wanajitahidi kufanya maendeleo, lakini wanashangaa uharibifu unatokea, hawajui kitu gani kinasababisha. Lakini Mungu ashukuriwe anayetufunulia mambo ya sirini ya rohoni, kwamba mambo hayo yanaanza rohoni, uharibifu unatokea mwilini. Kwa na sisi tumesimama kuzuia yale ambayo adui anayakusudia, ili Mungu apitishe kusudi lake la injili ya uamsho na Tanzania kubeba sifa njema katika Kristo Yesu, ili watu wake wawe na amani. Kwa hiyo nitaendelea tena kukushuhudia kwa sababu tunaendelea bado jinsi nilivyoona zaidi, lakini acha niombe nikomee kwanza hapa. Na wewe ambaye unanitazama, kwa nini leo niko ufukweni mwa ziwa hili? Ni kwa sababu ya hayo ninayokushuhudia na niliyoyaona, na wengine ambao niliwashuhudia hapo nyuma siku chache zilizopita, kama wiki mbili, nilipowashuhudia kwamba tuombeni, nimeona ndege ikiinuka uwanja wa Mwanza halafu ikaanguka. Lakini Yesu alikuwa hajanijulisha bado, mpaka jana aliponijulisha maana yake na sababu, na akaniambia nitakapotoka hapa ninapaswa tena kuelekea Bukoba, nikasimame kwenye uwanja wa Bukoba niombe ili nilie yule mnyama asije akaendelea kufanya uharibifu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii ambayo umeiachilia kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya wanadamu wote walioko Tanzania na duniani kote, kwa ajili ya injili ya siku za mwisho, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya nguvu na mamlaka ya kwako, ili yatawale na kumiliki katika nchi. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa rehema zako unazoturehemu. Hata kama adui anainuka kutaka kutuangamiza, Ili tusitimize kusudi, bado wewe Bwana unasimama pamoja nasi. Nasi Mungu tumesimama kwa ajili yako, tukilitetea neno lako ili pate kupenya katika mioyo ya watu, na kusimama kwa ajili ya kanisa, na kusimama kwa ajili ya nchi, na kusimama kwa ajili ya vitu vyote vilivyoko ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, ushukuriwe hata kutufunulia na kutujulisha mambo haya. Tulikuwa tukisoma tu maandiko, lakini hatujui maana yake. Mungu, uliponijulisha kwamba Tanzania ndiyo imepewa dhamana ya kubeba injili ya mwisho, lakini pia ukaniambia Tanzania ndiko malango matatu makuu yamesimama ya kwenda kuzimu. Ukanionyesha lango la kwanza liko katika bahari ya Hindi, lango la pili ukanionyesha liko katika kanda ya ziwa, lango la tatu ukanionyesha liko ziwa Tanganyika. Ukasema ni kwa sababu Tanzania imebeba injili, adui naye amekuja kusimama ili kuleta uharibifu, ili kuzuia kusudi lake. Ushukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye unaturehemia na kutujulisha siri zote na kutujulisha mambo yaliyokusudiwa. E Baba, katika jina la Yesu, uliponituma katika mji huu wa Mwanza na kusimama katika fukwe hizi za ziwa na kusimama pembezoni mwa uwanja huu wa ndege ili kuzuia na kuamuru yote ambayo yamekusudiwa kutokea na kuliamuru ziwa lisije likameza roho za watu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kuanzia leo hii, wewe mnyama ulioko katika vilindi vya maji haya, uliyekuwa umekusudia kuleta uharibifu katika nchi na mkoa huu, katika jina la Yesu Kristo hautafanikiwa, kwa sababu Bwana amesimama kwa ajili ya watu wake. Yesu Kristo na upanga wake wa vita akashuka katika vilindi hivi apate kukuangamiza wewe mnyama, apate kuiangusha na madhabahu yako ambayo umemeza damu za watakatifu. Ulisimama katika fukwe za ziwa ili kufanya vita na watakatifu. Maana yake uliposimama fukwe za ziwa, ukasimama ufukweni mwa bahari, lengo ni kutema nguvu yako ya uharibifu iwaendee watu walioko katika nchi, ili upate kufanya uharibifu. Leo ninakuangamiza katika jina la Yesu, na Bwana na upanga wake ukuangamize, na moto wa Yesu kuteketeze, na madhabahu yako ianguke katika jina la Yesu Kristo. Na wewe maji, sikia neno la Bwana, kama jinsi ambavyo nilikuamuru, hautavuka mipaka yake. Na ndivyo imekuwa umeitii amri hiyo, kwamba haujawahi kuvuka kwenda upande mwingine. Ninakuamuru kuanzia leo, kama jinsi ambavyo Bwana amenituma, katika jina la Yesu Kristo, hautameza watu tena. Roho ya Mungu ikarejee tena upya katika vilindi hivi vya maji. Ni kwa sababu matengenezo mapya kwa ajili ya ulimwengu mpya utakaosimama na injili ya siku za mwisho kulikamilisha kanisa la Kristo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba, ninawaombea watu, ninaombea watu, ninaombea uwanja wa ndege huu, ninaombea uwanja wa ndege wa Mwanza. Hautaangusha ndege tena, hautaangusha ndege tena katika jina la Yesu Kristo, kama Bwana alivyonituma. Wewe sikia Mwanza, hautazamisha watu tena. Sikia wewe ziwa, hautazamisha watu tena katika jina la Yesu Kristo. Na meli zitapita juu yake, na watu watapita juu yake, na wanaoingia majini watavua kwa sababu ya amri ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hautatokea uharibifu wowote, hautatokea uharibifu wowote. Kila mahali ambapo shetani alikuwa amekusudia kuharibu, hapatatokea tena katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Yesu ikasimame katika maji haya na katika uwanja huu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Nitakuja tena niendelee nikushuhudie kila ambacho nilikiona zaidi yule mnyama akileta uharibifu katika fukwe hizi za ziwa. Mungu akubariki sana, uendelee kuniombea ili tuweze kufanya kazi hii kubwa nzito.
Mungu akubariki sana. Amen.